Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, nikukaribisha siku nyingine tena, lakini leo tuko live maeneo ya viwanja vya Njiro kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya nane nane. Kumbuka leo ndo mwanzo, ndo kwanza tunaanza. Kwa maana hiyo sasa unakaribishwa maeneo haya kwa ajili ya kujua kipi kitaendelea, kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo tumeandaa kwa kipindi hiki cha nane nane, lakini pia tutakuwa na exclusive interview mbalimbali ambazo tutafanya kuhakikisha tunakuletea moja kwa moja kitu kinachoendelea katika viwanja vya nane nane. Niko na watu tofauti tofauti ambao kwa siku ya leo tutazungumza nao kwa ajili ya kujua namna gani wamejiandaa maandalizi yao katika kipindi hiki. Tunakumbuka nane nane zimepita nyingi, lakini huenda ya mwaka huu ikawa ya kitofauti kulingana na maandalizi ambayo yamefanyika. Cha msingi tu usikae mbali, ungana na Kismaty TV kwa ajili ya kupata mambo tofauti tofauti mazuri ambayo sisi kama Kismaty TV tumekuandalia. Niko na watu wachache pembeni yangu, kuna wadada wawili ambao wamependeza kutoka kampuni ya Longrich. Tutazungumza nao tuwasikie nao wamejiandaje katika kipindi hiki cha msimu wa nane nane. Dada, habari yako? Uko vizuri?
Salama, niko vizuri kabisa.
Hiki ni kipindi cha nane nane. Wewe kama wewe umejiandaaje, lakini pia uizungumzie kampuni yenu mmejipangaje katika maadhimisho haya?
Tumejipanga vizuri, tumewaandalia vitu vizuri, urembo, afya. Kwa hiyo watu mje kwa wingi, kuna vitu vizuri sana tumewaandalia.
Moja kitu ambacho kimekuvutia tangu umeingia hapa ni kitu gani?
Karibuni sana. Kwa kweli vitu vingi vimenivutia kwa sababu watu wamejipanga, yani panapendeza, kila kitu kinavutia.
Nyinyi kama kampuni mmetuletea vitu gani ambavyo wateja wanatamani kuvijua kwamba nyinyi mnavyo kwa kipindi hiki cha nane nane?
Tumewaletea sabuni, mafuta, shampoo, lotion, vitu vingi sana kuhusiana na urembo pamoja na afya yako.
Kwa hiyo wateja unawaambia neno gani ili waweze kujua kabisa bana, sasa kwenye viwanja vya nane nane kuna vitu vizuri ambavyo vipo?
Muje kwa wingi tu, yani muje kwa wingi sana kwa sababu tumejipanga sana.
Ndio.
Tumewaletea vitu vizuri ambavyo yani mtaenda mtaenjoy. Kwa kweli mtaenjoy, mtafurahia, bei nafuu kabisa ambayo mtu anaweza aka afford kama Mtanzania.
Okay, bana, huyu ni mhusika namba 1 kutoka kampuni ya Longrich ambaye tumezungumza naye na amesema baadhi ya mambo ambayo amejiandaa nayo kuelekea kipindi hiki cha maadhimisho ya nane nane. Lakini bado tuko na mtu mwingine ambaye tunaenda kuzungumza naye, naye si mwingine ni Managing Director wa Kismaty TV. Tutaenda kuzungumza naye mambo machache kwa namna ambavyo amejiandaa katika kipindi hiki cha maadhimisho ya nane nane ambayo yanafanyika kwenye viwanja vya Njiro. Habari yako?
Nzuri.
Nafikiri sasa ule muda ambao tulikuwa tunausubiri ndo huu. Tumeambiwa wewe ndo manager, ndo director wa Kismaty TV. Wewe kama wewe, kampuni yako mmejiandaaje katika kipindi hiki cha maadhimisho ya nane nane?
Umeambiwa una uhakika kwamba mimi ndo mkurugenzi?
Yawezekana sina uhakika kwa sababu ujue hapa nane nane kuna watu wengi, lakini nimeelekezwa nikaambiwa bwana yule ndo director. Nataka kujua vitu ambavyo mmetuandalia kwa msimu wa nane nane.
Okay. Mimi ni Mary Emmanuel Molel, mkurugenzi wa Kismaty Media Company na mkurugenzi wa Miss Tanzania Kanda ya Kaskazini 2018 2019, na pia nane nane ya mwaka huu tumeweka ofa maalum kwa ajili ya wadau wetu, wateja ambao kazi yao ni sisi kutoa service kwao na pia kwa brandi, kuwatangazia matangazo yao na kuambia jamii kwamba wapo hapa nane nane. Na tumeandaa ofa nzuri sana ambayo vipeperushi vyake ndio hivi hapa. Na watu wote ambao wako mjini na hawajajua kwamba sisi Kismaty TV, Kismaty Media tuko hapa nane nane, ni muda huu na wakati huu waweze kutambua kwamba tuko hapa nane nane. Yeah.
Hebu tuambie, hii ni nane nane ya ngapi unahudhuria tangu umeanza kuwa manager wa kampuni ya Kismaty TV?
Hii ni nane nane ya 4 nakumbuka. Kwanzia nilivyokuwa marketing manager mpaka sasa hivi nane nane ya 4.
Hebu tupe tofauti wa hizo nane nane, namna ambavyo umeziona na hii ya mwaka huu iko vipi kwa upande wako?
Okay, nane nane 2014 nakumbuka ilikuwa na shamra shamra sana kubwa, tofauti na hii.
Ndio.
Na nane nane 2016 tulia 15 ilikuwa bado inaanza kuyumba yumba kwa sababu ya uchaguzi, lakini nane nane 2016 pia ilikuwa na shamra shamra nzuri, watu walikuwa wamejipanga. Muda huu unakuta watu kila mahali wamejaa na watu mwitikio wa jamii ulikuwa mkubwa zaidi.
Ndio.
Na nane nane 2017 pia kulikuwa sio pabaya sana. Na nane nane ya 2018 18 ilikuwa pia kuna shamra shamra.
Ndio.
Ya, lakini nane nane kwa sababu ndio mwanzoni, pengine hata sasa hivi itakuwa na shamra shamra. Siwezi kuisemea nane nane ya mwaka huu, lakini mimi naona nane nane ya mwaka huu ni pia wamejipanga na watu wameshaanza kuweka mabanda yake on time na watu wanaanza kufanya biashara zao, lakini kwa sababu imeangukia weekend, najua weekend na mambo mengi, wengine wako kwenye wedding, wengine wako kwenye mambo ya mapumziko, lakini tukiangalia siku ya kesho pia tutaona watu wengi kwa sababu kesho ni weekend. Yeah.
Hebu tuambie kitu cha tofauti ambacho umekiona kwenye Nane Nane ya mwaka huu na ulikuwa hujawahi kukiona tangu umeanza kuhudhuria Nane Nane.
Utofauti kwamba Kismaty naye ameweka banda ya Kismaty TV na Kismaty Media pamoja na wadau wengi ambao tuko hapa, maana tuna Long Reach, tuna pale Charming Grow na pia tuna AG Nutrition.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo makampuni mengi ambayo tumeorganize ambayo tuko nao humu ndani kwenye banda moja la Kismaty. Huo ndio utofauti mkubwa, kwa sababu media nyingi inakuwa ina banda moja afu wanajitegemea wenyewe, lakini kwa sababu sasa mwaka huu tumeona tuna utofauti kwamba sisi tunatoa service kwa hizo kampuni mbalimbali, tukaona tuwe nao katika banda ya moja ili wao waweze kuendelea kuuza, kwa sababu sisi hatuuzi, bado tunatoa service. Yeah, huo ndio tofauti.
Mpenzi mtazamaji, huyo ni meneja wa Kismaty TV ambaye tunazungumza naye, lakini hebu tusikie neno lake la mwisho, kwa maana ya kwamba kwa msimu huu wao kama wao tofauti ambao wamekuja nao au kitu ambacho angependa kuambia wateja wake ni kipi? Hebu malizia kwa kuambia kitu cha tofauti ambacho umekuja nacho kwa ajili ya wateja au wale ambao wanataka kujoin na Kismaty TV.
Kitu cha tofauti ni hiki hapa ambayo ni ofa kwa ajili ya wateja wangu.
Ndio.
Kampuni kama kampuni tumeona tutoe ofa, na hapa kipeperushi tutakuta kwenye banda ambayo ni ofa ya nane nane. Tumepunguza kabisa ile rate card yetu ya kufanya matangazo online TV ambayo ni interview. Hapa tumeona tumewekea interview 50,000 tu, yani kama bure, yani ni hela ya bando ya kurusha matangazo moja kwa moja ambayo ni kurekodi na kurusha, maana ni live moja kwa moja 50,000, kurekodi 35,000, yani ni sawa na bure kabisa.
Bei sawa na bure. Ndio, ndio. Ndio.
Na pia kutengeneza matangazo ya video ambayo ni 59 second mpaka dakika moja tumeweka hapa 100,000 tu, ambayo mara ya kwanza ya rate card tulikuwa tunaweka 200,000 mpaka 500,000, maana production ni ndefu.
Ndio. Okay.
Na pia kutengeneza matangazo ya mfumo wa sauti kwa utaalamu tunaita jingles ya pia tumeweka kwa 50,000.
Okay.
Hiyo ni dakika moja mpaka dakika 40, sekunde 40, ni sekunde 49 au dakika moja, kwa sababu ni tangazo ambalo linaweza kufaa kupelekwa kwenye radio na sehemu yoyote, kucheza kwenye WhatsApp na online TV.
59 mpaka
Kwa hiyo ndio ofa maalum ambayo imetuleta nane nane. Leo hatujaja kibiashara, tumekuja ku branding.
ndio. Okay.
Ya, na tumekuja kusema kwamba tupo na tunataka kuwatangazia hawa makampuni ambayo yako nane nane kwa mfumo mzuri kwa bei rahisi.
Wateja wenu.
Yeah.
Okay, tunashukuru.
Asante sana, karibu.
Mpenzi mtazamaji, nafikiri umemsikia kwa makini kabisa manager wa Kismaty TV akizungumza na pia akitoa vitu ambavyo wamejipanga navyo kwa kipindi hiki cha maadhimisho ya Nane Nane. Wewe mtazamaji, nafikiri ofa umezisikiliza. Unachotakiwa kufanya tu ni kufanya maandalizi na kujiunga na Kismaty TV mapema ili uweze kuwa wa kwanza kujipatia vitu vizuri kutoka Kismaty TV. Bado tuko live eneo la Nane Nane ambapo ndipo maadhimisho hayo yamefanyika. Hivyo bado ana kitu cha kuzungumza kwa maana ya kutoa mawasiliano namna gani ambavyo unaweza kuwapata Kismaty TV. Hivyo ngoja tumsikilize.
Watatupata kuna nane nane, tunatumia Voda ya 0752624732 au 0653624732. Huu ni mtandao wa Tigo. Yeah.
Vipi kwenye mitandao ya kijamii hampo?
Tupo mitandao ya kijamii Instagram utaweza kitafahamika kama Kismaty TV, Facebook Kismaty TV, Twitter Kismaty TV na YouTube Kismaty TV. YouTube utaenda www.kismattv.com. Yeah.
Okay, tunashukuru.
Asante sana.
Naam, bado tuko live kutoka viwanja vya Njiro ambako ndiko maadhimisho ya Nane Nane yanaendelea. Ulikuwa nami Steven Lamek, nikushukuru sana na nikusihi tu uendelee kuwa nasi kwa sababu bado tuko hapa kwa ajili ya kukuletea mambo mbalimbali ambayo yanaendelea eneo la viwanja vya Njiro kwenye maadhimisho ya Nane Nane mwaka 2020.